Wasikilizaji wangu na wale mnaofuatilia masuala ya uchumi, ninataka nizungumze tu kwa kifupi kabisa kwa dakika chache, jambo lakini la msingi sana. Kazi ya mshahara. Kazi ya mshahara. Wewe kama unafanya kazi, umeajiriwa mahali popote, usiangalie ukubwa wa ile pesa au udogo wa ile pesa. Kitu cha msingi uwe na malengo. Kazi ya mshahara ni kwenda kwenye lengo, na lengo, ninashauri uwe na lengo linalokusudia kubadilisha maisha yako ya kiuchumi, kubadilisha kiwango cha fedha unachokipokea. Hilo ndo lengo zuri, lengo mahususi. Likiwa hilo, hata kama unapata 50,000 kwa mwezi au zaidi ya hapo kidogo, ujue utafika mbali sana. Kwa hiyo kazi ya mshahara ni nini? Kazi ya mshahara ni hii hapa. Kazi ya mshahara ni moja tu, kwamba ni kujenga uchumi imara wa baadaye. Ndiyo kazi ya mshahara. Kazi ya mshahara sio kukutatulia matatizo ya sasa hivi, sio kukulipia kodi ya nyumba na basi ukabweteka ukabaki kwenye nyumba hiyo hiyo. Hapana. Kazi ya mshahara inafanyika kama mbegu. Mshahara ni mbegu, mshahara ni seed. Luka 8:11 nasema neno ndiyo mbegu. Kwa hiyo neno lipi? Neno kama hili nililokuambia. Hii ni siri kubwa sana. Neno hili kwamba mshahara ni mbegu. Kazi ya mbegu ni kutengeneza mavuno ya baadaye. Ni kutengeneza mavuno ya baadaye. Na yale mavuno yatakuwa na mbegu ndani yake, na yatakuwa na chakula, yatakuwa na vitu vingi. Ndiyo kazi ya mshahara. Mshahara ni mbegu, inapandwa. Ikishapandwa kwa njia ya kuiweka akiba, inanunuliwa aseti. Jambo la pili, lazima kusudie kuitumia, kutumia mshahara kununua aseti. Aseti ni nini? Ni mali inayozalisha. Kwa mfano, wewe una mshahara tu mdogo wa 50,000. Hakikisha una save, unanunua kamashine kadogo kanauzwa 100,000, kamashine kadogo kakusaga karanga kwa mkono. Karanga zinawekwa pale, zinasagwa, alafu mtu anayetaka kuunga mboga yake anakuja ananunua karanga imeshasagwa, anaenda kuunga mboga, anaenda kutumia hivyo. Ukifanya hivyo, baada ya muda sio mrefu maisha yako yatabadilika. Utakuwa unatumia faida kununua makochi, kununua TV, kununua vitu vingine. Wewe akili yako itakuwa kubwa sana. Unaweza ukanunua kitabu cha mawazo mapya ya biashara ambacho mimi nakiuza, ukanunua, kinauzwa 5,000 tu, kikakubadilishia maisha, ukajiongeza, ukawa umeboresha akili yako, umeboresha kabisa akili yako na umeifanya kuwa akili ya mjasiriamali. Kwa hiyo kazi ya mshahara ni kujenga msingi wa maisha yako ya kifedha ya baadaye. Ndiyo kazi ya mshahara. Kazi ya mshahara ni hiyo. Na ujue kwamba mshahara ni mbegu. It is a seed money. Na la pili, jambo la pili ni kwamba usitumie mshahara kununua vitu vya starehe. Vitu vya starehe ni kama TV, makochi na vitu vingine, friji, eti upate vitu vya ubaridi kwa sababu uko Dar es Salaam, utakuwa unakosea. Hiyo sio kazi ya mshahara. Kazi ya mshahara sio kununua vitu vya starehe. Utavinunua, utaona raha sasa hivi, lakini baadaye utapata shida sana. Kuna jambo lingine la tatu, jambo la tatu, ukinunua vitu vya starehe, vitu vya kutumia, vinazuia mafanikio yako ya kifedha ya baadaye. Vinazuia. Ndio, hiyo ni hasara. Hasara ya kutumia fedha zako za leo kununua vitu vya starehe, vitu ambavyo havizalishi, haviingizi pesa, ni kwamba vitazuia fedha yako isiongezeke baadaye. Hiyo ndiyo hatari yake, na ni mbaya kabisa, ni mbaya kabisa. Itazuia kule mbele. Yaani utaendelea kusema mshahara utoshi, mshahara umepotea, mshahara umeenda wapi? Si kwamba mshahara umeondoka, hapana. Ila sababu ni nini? Sababu ni hili jambo ninalotaka kulitaja la nne. Je, kwamba fedha yako sio ya kwako. Kila pesa unayoipata ni ya dukani kwa Mchaga, Ajili ya sukari, kwa ajili ya mkate, kwa ajili ya mafuta, kwa ajili ya soda, kwa ajili ya juisi. Kwa hiyo fedha unayoipokea inakuwa sio ya kwako, na ukikosea tu kaiweka mahali ambapo sio, basi unaharibikiwa. Mahali pazuri pa kuiweka ni kuupiga moyo konde na kujinyima na kuhakikisha unaweka akiba kidogo kidogo kwa ajili ya malengo. Vinginevyo pesa yako kwa sababu sio yako kwa sasa, mpaka huwezi sasa kupenya kuifanya pesa yako kuwa yako. Pesa inakuwa yako kwa mambo mawili. Pesa yako inafanyika kuwa yako kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, unaiwekeza kwenye mashine au kwenye jambo ambalo litazalisha. Ardhi inaweza ikatumika kuzalisha. Hiyo ni jambo la kwanza la namna ya kuifanya pesa yako iwe yako. Kuwekeza, kununua mashine za kuzalishia, halafu ile pesa inayopatikana utatumia na nyingine tabaki. Jambo la pili la kuifanya, namna ya kuifanya pesa yako iwe yako, ni tumesema ya kwanza wekeza, ya pili hakikisha unaweka akiba, unaiweka akiba kwa ajili ya kuzalisha zaidi. Unaweka akiba kwa lengo la kununua aseti zitakazozalisha zaidi. Kwa hiyo sasa hivi ni kuwekeza, ni kuweka akiba, alafu baadaye ile akiba ianze kuzalisha mpaka itakapotosha. Labda pia nimalizie kwa kusema kwamba ukishapata fedha ama mshahara, hakikisha unanunua vitabu au unaenda semina ili akili yako iboreke, ili akili yako ipate ufahamu mzuri kuhusu pesa, ili uelewe pesa ni nini. Jambo hilo ni la kwanza la msingi sana. La pili, jinsi ya kutumia pesa yako ya mshahara, itunze, iweke akiba kama mbegu. Mbegu huwa sio nyingi, lakini mbegu ni muhimu sana, ndio inafanya maisha yetu yaendelee. Vinginevyo wakulima wangeacha kulima hawana mbegu, tungekiona cha moto. Jambo la tatu, wekeza kwenye mashine. Hela ya mshahara iwekeze kwenye mashine ya kuzalisha vitu mbalimbali. Jambo la nne, hakikisha kwamba siku zote una hela ambayo imewekwa akiba, na hiyo hela haitumiki kwa jambo lingine lolote. Basi ni kushukuru. Haitumiki kwenye misiba, haitumiki kwenye kuuguza, haitumiki kwenda kuzika, haitumiki kwenda popote kufanya chochote.